Uchumi wa Kenya uko imara na unaimarika baada ya misukosuko kadhaa. Hayo ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti na ukadiriaji, Ndindi Nyoro, anayesema serikali ilipaswa kutekeleza sera sahihi za kudhibiti mfumuko wa bei na kudhibiti deni la umma.
I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto alitawazwa huku uchumi ukikabiliwa na athari za ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo minne, gharama ya juu ya maisha, sarafu ya dola ya Marekani yenye thamani ya juu, bei ghali ya mafuta na hali mbaya ya kifedha duniani. Tangazo lake kuu la sera lilikuwa kuondolewa kwa ruzuku kwa mafuta na unga wa mahindi.
Government subsidies used to be hijacked by cartels of distribution. Now, it is between the farmer and government. There is no person in between.
Ukihesabu kama fertilizer, ni kweli kuna wakati hata kama mimi nimetoka Nyandarua, ninajua ukulima huko ni juu sana. Kweli fertilizer ilikuwa imefika mpaka 7,000, ikateremka ikawa 3500 na sasa iko 2500. Hiyo ni kitu serikali imefanya na hiyo iko na manufaa yake.
Wachanganuzi na wandani wake wanaelezea mwaka wa kwanza wa urais wa Ruto kuwa wenye changamoto nyingi.
The reality of the situation is that the situation in the country is quite desperate. The cost of living continues to increase, and certainly the stability that has been pronounced is yet to be felt in a number of sectors.
The economy, we are concentrating on baking the cake. But even when we are baking the cake, we are cognizant of the fact that majority of Kenyans are not in a position to participate in baking this cake.
Zile ahadi zote zenye alituahidi, mimi kama mfanyibiashara ndogo ndogo sijaona hata mpaka wa leo, kwa maana maisha yameenda juu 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 zaidi kulingana na venye alikuwa anatuahidi.
Nyoro alifichua kuwa serikali ilibidi iangalie ndani, ichukue hatua kali ambazo zingekuwa chungu kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu zitarekebisha uchumi. Nyoro anaamini kuwa hali ya uchumi inaboreka na ana matumaini ya kupanuka kwa uchumi kwa kiwango cha asilimia 6.1 mwaka huu. Mnamo Juni, serikali ya Kenya Kwanza ilisoma bajeti yake ya kwanza ya shilingi trilioni 3.7 na pamoja nayo hatua mpya za ushuru zilitangazwa.
Lazima tuanze kujua vile tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu.
Other types of taxes that the government has proposed in the Finance Act for 2023-2024 are also a demonstration that it is more about raising revenue to support the fiscal deficit and debt servicing rather than stimulating production and stimulating revenue generation from a broader base in that sense.
Nyoro anasema serikali ilichagua kupanua wigo wa ushuru badala ya kuwalenga walipa kodi, akiongeza kuwa mfumo wa ushuru wa Kenya sio wa juu ikilinganishwa na ule wa nchi za shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo ambao viwango vyake vya ushuru ni zaidi ya asilimia 34.
Studying all those economies and comparative to Kenya, there is a correlation between quality of service that is offered by government and the revenue to GDP ratio.
Nyoro anashutumu mashirika ya kutathmini uwezo wa kulipa mikopo na washirika wa kimataifa wa nchi hii kwa kile anachotaja kama udunishaji usio na haki ambao umeathiri ufadhili wa bajeti na kuzusha hadhi ya nchi hii kwa mashirika ya kutoa mikopo. Wairimu Njenga, Darubini.